Kama wewe ni university material, uko na degree na una support serikali ya William Samoei Ruto, my friend, rudi shule, rudi shule. Ulitoka bure bila kitu. Rudi usome tena, hakuna kitu unajua. Kwa nini nasema hivyo urudi shule kama uko na degree na una support serikali na William Samoei Ruto? Hauna akili. Nasema hivyo sababu hii serikali inanyanyasa Wakenya. Hii serikali hata kitu ya kuona na macho bado hawawezi leta mabadiliko. Wananchi wanalia na bado wengine wanaimba 10 bila break. Ukimuuliza maana ya 10 bila break ni nini, atakwambia ameambiwa na kiongozi wake mwenye ana support William Samoei Ruto, amemwambia aimbe 10 bila break. Unaimba 10 bila break na huko kwenu madaktari wamegoma. Unaimba 10 bila break na kwa hiyo hospitali hiyo hiyo iko area yenu, wagonjwa wanalala wawili wawili kwa kitanda kimoja. Unaimba 10 bila break na ukishikwa umepelekwa jela, unataka uchangiwe na una support serikali. Unaimba 10 bila break na wewe mwenyewe bado unang'ang'ania basari. Bado unang'ang'ania basari. Unauliza, kwani yule MP anatoa basari lini? Na unaimba 10 bila break. Unaimba 10 bila break na ukienda hospitali watu wanakuchangia ulipe SHA ndio utibiwe, na unaimba 10 bila break. Unaimba 10 bila break na hiyo area unaishi, ikuwe town, ikuwe nyumbani, bado kuna wale vijana wanapiga watu ngeta. Kuna wajambazi. Yani hakuna security totally. Na bado unaimba 10 bila break. Unaimba 10 bila break na ukiingia hiyo shule, hiyo homeschool yenu hiyo hapo, bado haina equipments ya kusupport CBC, New System of Education. Na wewe unaimba 10 bila break. Unaimba 10 bila break wewe hapo, na huyo MP wako, MCA wako ukimpigia simu haezi pokea, haezi pokea kabisa, na unaimba 10 bila break. Umeambiwa uimbe 10 bila break. So Wakenya, mi wacha niwaambie tu kitu kimoja. Hatuwezi endelea na hii serikali. Mwisho yao ni 2027. 2027. Kwa nini nasema mwisho ya hii serikali ni 2027? Hii serikali imeparalyzed health sector. Ingia kwa hizi mahospitali za county, under county. Ingia kwa hizo mahospitali uone. Yaani hapo kwa reception utamaliza 2 hours. Unamaliza 2 hours. Ndio mgonjwa wako ama wewe kama mgonjwa uingie pale uanze process ya matibabu, na bado unaimba 10 bila break. Unaimba 10 bila break na 10.6 billion pesa ya SHA imepotea, hatujui imeenda wapi.
Pesa ya SHA zinatumwa kwa ghost hospitals, yani mahospitali zenye hazieleweki ziko wapi. Pesa za SHA zinatumwa kwa mahospitali zingine hata yani haezi support hiyo pesa zenye zimetumiwa. Hospitali iko na 2 rooms. 2 rooms hospital. 66.6 million zinatumwa kwa 2 rooms hospitals. My friend. Alafu bado unaimba 10 bila break up. Alafu unatuambia wewe umesoma uko na degree. Rudi shule my friend. Hakuna kitu uko nayo hapa. Kuna hata moja. Hata mwenye amezaliwa hajaenda shule, ako tu mtaani, yeah? Amekushinda na akili kabisa. Sasa pesa zinapotea kwa house levy. Wafanyakazi wanadidaktiwa 1.5, employer 1.5, hiyo ni 3. Na kutoka kwa mfanyakazi, kwa sababu mnajua employer akisha realize government wanataka kumkata pesa, yeye ndiye anakuja kwako wewe employee. Na hizo pesa tujui zinaenda wapi. Tunaambiwa zinajenga affordable houses. Hizi affordable houses, tuseme tu kweli, hebu hesabu hizo counties zenye affordable houses zinajengwa, alafu ujiulize kama affordable houses hazijengwi kwa hiyo kaunti yako na wewe unakatwa mshahara ya house levy, hiyo pesa yako inaenda wapi? Hizo pesa unakatwa zinaenda wapi? Sijawahi sikia affordable houses in Mombasa, na watu wa Mombasa, wafanyakazi wa Mombasa wanakatwa. Affordable houses ziko Migori kweli? Haziko Migori. Na wafanyakazi wa Migori wanakatwa. Affordable houses ziko Siaya? Haziko Siaya. Wafanyakazi wa Siaya baba wanakatwa. So hii ni ujanja ya kupora pesa kwa Wakenya. Ni ujanja wametumia. Wanatumia ujanja mingi ya kupata pesa. SHA, house levy, e-Citizen, SHIF ni ujanja. Ulisikia waliongeza hiyo NSSF, sasa hii inaitwa SHIF. Waliongeza sababu ya kupora watu, wanapora watu. So Wakenya tuchanuke. Haja ambao wanaenda nyumbani asubuhi na mapema 2027. Hatuwezi kaa kwa nchi zenye, yani nchi yenye viongozi wanapora pora wa Kenya. Sasa wako na pesa mingi sana, hiyo ndio maana wako na kiburi, wanatembea kila mahali. Pesa zinabebwa na forklift, eh? Pesa inabebwa na forklift mazee. Alafu naambiwa hakuna pesa huko Turkana, watu wanakufa na njaa, eh? Northeastern watu wanakufa na njaa. So Wakenya tuchanuke, huyu jamaa aende nyumbani 2027. Hata kama anasapotiwa na nani, William Samoei Ruto aende nyumbani. Thank you very much. Kwa majina naitwa William Jahome. Ingia pale YouTube utanipata hapo. Andika Jahome, Jahome TV hapo kwa YouTube. Hapo kwa YouTube hiyo ndio jina ya channel yangu. Subscribe, then subscribe, comment, like, then share. Thank you.